Utajuta kwa nini umeniita hapa kwako. Kwenye nyumba yako. Mbwa wewe. Utajuta.
Mbona hata mume wangu angekuwepo. Hili jinamizi mbona lina hatari. Kesho lazima asubuhi nimwadisie Chiku, na usiku nimwombe nije nilale naye. Sitoweza kulala mwenyewe humu ndani tena. Ndugu yangu. Wewe acha tu, yani jana nimeota ile sijui ni ndoto sijui ni kweli, yani mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa. Nimeota lijinamizi sio jinamizi, limekuja linanikaba, linanigeuza geuza mara huku mara kule, yani nimeogopa Chiku mdogo wangu.
Usha. Asa kujua wewe muoga nani? Mimi mgeni na wewe. Usema mgeni na wewe, wewe muoga. Kwa uoga tu dada? Uko vizuri.
Chiku we, Chiku we, Chiku. Sio uoga ule Chiku, yani nakwambia, Chiku we sio uoga ujue.
Sio kweli dada. Yaani jinamizi wewe aje kukaba wewe tu, mimi asinikabe. Kwa nini asianze na mimi aje kukaba wewe? Na unavyonijua mdogo wako nilivyokuwa mlalavu, nikilala mguu, kiaga mguu ni. Jinamizi lingekuja kwanza na mimi, sio na wewe. Uwe muoga, ashokujua nani? Mimi najua wewe muoga, mimi sio mgeni na wewe. Kusema eti nihadisiwe, ai. Wewe dadangu nakujua, wewe muoga.
Chiku. Yaani Chiku mimi nakwambia uoga nishaachaga muda. Yaani sasa hivi mimi sio muoga kabisa. Lile ni jinamizi kweli limenikaba, yaani Chiku wewe unaongea tu. Kwa ila ngoja, yaani leo sitaki kabisa kulala peke yangu. Itabidi uje chumbani kwangu tulale wote mwenzangu. Lile jinamizi. Hapana kwa kweli,
Asa mimi lile nije kulala nawe. Haya na mimi kitanda changu tunamwachia nani? Mimi na yeye simaweza kumwaza shemeji. Shemeji atarudi tu. Sasa unamwaza sana, ndio maana unaota vitu vya ajabu.
Chiku mimi nishakwambia uje chumbani kwangu. Yaani hapo kwako mwache tu jinamizi akalale hapo hapo. Hapana kwa kweli. Hapana Chiku.
Aya sawa, ila upunguze uoga.
Yaani ile jinamizi liache lilale hapo kwenye kitanda chako. Mimi mwenzangu leo uje chumbani kwangu. Yaani siwezi kabisa leo kulala peke yangu. Kwa ile hali ya jana iliyonitokea. Hapana mdogo wangu, hapana Chiku. Yaani hapana nakwambia nina usingizi usiku nilivyoshtuka tu vile sijalala tena mpaka sasa hivi.
Pole.
Shemeji Nonje? Ni mimi hapa.
Wewe tena ndanda wewe.
Ni mimi huyo. Vipi shemeji?
Safi, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, hebu ngoja kwanza nikae chini maana si unajua tena hali yangu siwezi kusimama muda mrefu.
Acha. Sasa shemeji, huu ndo nimepita hapa kwa na mambo haya mawili. Jua tena bana katika ujana. Sasa jambo la kwanza, unajua kwa ujuzi niliokuwa nao sasa hivi, shemeji, kuna kitu uliniambia siku ile tulivyokutana pale. Unajua sasa ile siku akikukaa sasa ukasema we kuna mwenzako amekwambia chochote sijui nini siku ile.
Kumbuka.
Sasa ulinichanganya. Sasa ndo nimekuja kujua nini hicho ambacho ulichomwambia bwana Arifa aje kunifikishia.
Yaani shemeji bwana, yaani tangu siku ile ndo nakuja leo kuliulizia hilo swala. Hapana. Yaani Arifa nilimpa taarifa kama siku tatu hivi kabla hilo jambo. Shida yangu mimi kubwa unajua ilikuwa nini? Uende ukanifuatia yule mdogo wangu ulionana naye siku ile pale. Lakini basi ukazingua nikaenda mwenyewe.
Jambo la pili sasa. Hivi yule ndugu yako Ni wale wapo mapacha yule uliopita naye siku ile pale.
Mapacha?
Unajua kwa ujuzi niliokuwa nao, ile tunamaliza kuagana tu. Nashangaa naye kapita tukawa kama tuna kamfaragano kidogo. Nashangaa kapita tena hivi. Nikamwambia bwana nyewe kweli mmevuta bangi. Hawa wapo mapacha. Basi ndo upinzani wetu kaa pale.
Nyie tena. Mlivuta vingapi?
Shemeji.
Ah, yaani kwa mimi nataka unipe jibu. Ile siku ile pale mlikuwa mmetoka kulipuliza au?
Shemeji naye maswali gani?
Ah, mimi nataka unijibu tu kwanza. Mlivuta?
Ndio vitu vyetu tulitoka hapo.
Ah. Shemeji. Yule mdogo wangu mimi yuko huyo mmoja vile vile kama unavyomuona. Lakini kusema hao mapacha tena hizo bangi zenu hizo.
Ah,
Yaani hizo bangi hizo kila siku nawaambia mziache msikie.
kwa kweli bana.
Ah.
Basi sikia shemeji, tuachane na hayo. Tuseme tu zile zilikuwa bange, sio unajua kichwa hichi. Shemeji, mimi bwana, jambo lingine hapa ninakuja, nataka nioe.
Unataka kuoa?
Ndio.
Ah, ongea sana shemeji, ongea.
Juzi niliokuwa nao kwa umri niliofikia hapa sasa hivi. Usiona kimo shemeji ukachanganyikiwa.
Ah, mimi najua mbegu zetu hizo.
Waluguru kutoka Morogoro.
Nazielewa.
Sasa nilikuwa naomba kidogo.
Nini? Unasemaje?
Shemeji.
Ushaanza kuchanganyikiwa eh?
Sio kuchanganyikiwa, ujue shemeji, kwa ujuzi niliokuwa nao sasa hivi. Ukinipa huyo nioe, kuisha habari yake.
Hapana, kwa kweli nenda. Naona ushaanza kunichanganya haba. Yaani pale tu siku ile mmewaona wawili dabo dabo. Haya ukikaa naye ndani si utaona watano watano. Hey. Yaani wewe ukamuoe mdogo wangu mimi.
Shemeji bwana, ujue ni vitu vya kuzungumza tu chini kama ulivyokaa.
Ah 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 ah. Mm-mm. Kwa hili sio la kuzungumzia chini shemeji.
Bwana shemeji, kwa umri niliofika hapa sasa hivi na kwa ujuzi niliokuwa nao, unikatalie nikioa kitoto cha 2000.
Nyie tena vijana wa mjini kama kawaida yenu mshamwona kaanza kupendeza ti. Ah, na shemeji. Yaani ile siku ile tunatembea wawili lakini ukamwona mwingine tena na sisi tushawapita. Haya tena bado nataka kukaa naye ndani shemeji, wewe usitaka kunitania.
Shemeji, na zile bangi sasa hivi naacha.
Wewe utaweza kumiliki wanawake wawili wewe? Bange na mke utaweza?
Bwana, nisiweze kwa nini?
Hapana shemeji.
Bangi naachana nazo shemeji.
Shemeji, au una la kuongea naomba uende.
Basi shemeji, kimoja.
Una la kuongea bwana?
Yupo hata ndani nimsalimie kidogo.
Hapa hayupo. Upo? Hayupo, nimemwagiza huko dukani. Sasa ole wako. Ukutane naye huko mbele mdogo wangu, uende ukamchanganyia akili, umcheleweshe. Unanijua akili yangu. Naomba uende.
Ina maana upo serious?
Yaani sitaki hata kukusikiliza kabisa, nenda. Yaani kama umekuja na mada hizo, baba nenda, wasalimie kabisa.
Ah, basi haina shida shemeji.
Haya, wasalimie.
Haya.
Wasalimie wenzio.
Kwa hiyo shemeji, kata kata hiyo.
Yaani nimeshakukatalia hapo.
Haya, nilikuwa napita.
Ukikutana naye huko ukimchelewesha, unanijua. Oh, na ukija tena hapa usilete habari zako hizo, maana ukizileta hizo utakuwa ukanyagi.
Haya shemeji.
Ah, vijana.
Sawa. Mtoto mkali kama yule. Nimemkosa hivi kwa ujuzi niliokuwa nao.
Oa kaka, 3-2. Niaje bwana? Shege au si? Oa, samani bidaa. Oa, nitakucheki mwanangu, ngoja kwanza. Nakuwa
Safi.
mzima.
Mzima uko poa.
Ah, mtoto mzuri kama pesa. Nikikuona tunaiona euro hii hapa kama sio rupia. Ukija kule Marekani tunaita dola, Tanzania inaitwa shilingi. Kila kule wameitengeneza yao. Ai. Sema nini? Tuache masiara. Unajua siku ile nilipokuona kule ulinipagawisha kinoma na zile ndembe ndembe, Sodoma Gomora, Sodoma Gomora. Ah, umenimaliza we. Ah, kabla ya kuzunguka sijui kwenda huko Ulaya nikarudi Afrika, takuwa namaliza maneno mengi. Lilopo hapa dadangu, tuache masiara. Mimi nimetokea kukupenda kinoma, na ukinikubali kile kibanda cha ulisi cha marehemu bibi nauza vile vyumba vitatu, nabakisha kimoja cha kulala mwenyewe, afu ile milioni 20 naipata kwenye nyumba naenda kubetia, mkeka unachanika na kufa kwa presha, kisa wewe.
Umemaliza?
Ah, ukiniruhusu niendelee nitaendelea, lakini Ni haya tu nimemaliza. Mimi nakupenda.
Sasa sikiliza kakaangu. Hivi kwa unavyoniona mimi naweza nikawa na wewe?
Hapo hapo kwenye kaka yako. Unaelewa nini maana ushirikina? Yaani mtu akikwambia ushirikina ni nini, wewe unaelewa?
Unamaanisha uchawi?
Hapana. Ushirikina ni ile hali ambayo mwanaume kabisa unajua anakutaka kimapenzi, alafu wewe unamuita kaka. Huo ndio ushirikina. Wenyewe wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame, na ndo tunainama sasa.
Unamaanisha nini?
Anamaanisha ukilitaka jambo lililokuwa zuri lazima ulihangaikie, ila tuachane na hayo. Unajua, for alternative interior angle Waingereza wanasema, kwa Kiswahili unapokiona kitu kizuri chenye kuvutia lazima upagawe.
Makubwa. Sawa. Yote kwa yote siwezi kuwa na wewe.
Mbona ngondo?
Hivyo kwa unavyoniangalia wewe kwa shepu hii, hem niangalie vizuri.
Hii
Naweza nikawa na wewe?
ni kwa ujuzi niliokuwa nao imekaaje?
Yaani utakaponiona popote sitaki unisimamishe. Mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa? Tena ukome.
3-2 wachekelea mwanenu naadhirika.
Baba,
Eh? Mijino.
ujuzi niliokuwa nao ndugu yangu,
Mijino.
tutaongea vizuri. Mimi imekaaje hii kitanda?
Kaka 32.
Pole pole, ndio ukubwa.
Naadhirika mie.
Basi sio.
Mistari naenda kuitoa siku mbili hizi hizi. Oya, maisha ya shule wanangu, safari ndefu mpaka watoto wa mashehe nao wasumbufu, sio poa. Wanafunzi wanajichubua, mwalimu wanafundisha, wanatumia na barua. Sasa usiome ndio siku ya michezo, walimu na wanafunzi da fulu mizozo. Mwalimu wa mase wanangu anapata tabu, akiingia tu watu wanapewana gazabu. Oya we, usiombe ashike bakola, umbo hata kama ulijui lazima utalichola. Kuna wauni wa shule au hatari, ukienda chuo cha mwisho wanakupiga kabali. Somo tunaolipenda wanafunzi ni Kiswahili. Tunaamini ipo siku tutafika mbali.
Yaani hiyo kwa ujuzi ndio
Siku moja moja shule huwa na sherehe.
stop.
Hapo ndo
3-2 baba.
Wewe Alifa, vipi bwana?
wadogo zangu na nyinyi mnarusha bwana. Kila siku mkinikuta nafanya vitu vizuri mnajifahamu mnaingia ingia kwenye kodi.
Yaani kaka hapa ndio wapi ndugu yangu?
Vipi lakini?
Safi.
Shega
Leo mtamu. Unaweza kusema hivi.
Changu kuharibia siku.
Mayai.
Ngoja nitakukomesha dada yake itachemka. Dada.
Ah, vipi mwenzetu?
Wewe acha dada kilicho.
Ah, kulikoni leo? Mbona kuchelewa?
Kwanza nimechoka. Cha kwanza.
Nasije kama maji yangu. Ukaukalia na udongo na nini sijui mkaa wangu eh. Kulikoni muda wote? Mbona umechelewa sana leo?
Wewe acha kilichonikuta leo huko dukani hata hamsina.
Ah, yamekukuta yapi tena?
Hivi unawakumbuka dada wale vijana tuliokutana nao siku ile kule?
Nakumbuka vizuri.
Ehe. Sawa, mmoja hapo huyo kanisimamisha njiani, nakwambia kanizuia mimi kupita njia, ananiambia mimi maneno ya ajabu ajabu.
Ah, hapo hapo. Nishamjua. Huyo ndanda.
Ndanda ndio ikoje?
kwanza Migino. Naona ulikuwa unatoa chuma hapo.
Ile ngoma yako ya mwalimu ushaitoa
Kama unavyo ile nishatoa wadogo zangu nyinyi mnanikataa mtaka kusubscribe huko YouTube huko.
Ah, ndio unatumia ile ile Sabi Online TV eh?
Ya, yani nyinyi mkinifollow nyinyi TikTok, mkinifollow, mkilike huko Sabi.
Online TV.
Ya, TikTok kote nipo hapo.
YouTube?
Shule ya Baili kote nipo.
Ah, mwanangu umejipata. Ndio maana naona unazingatia engo.
Sasa sikia ndugu yangu, ujue huyu nimetoka naye. Kwa ujuzi niliokuwa nao nimemkuta huyu yupo na kuna kibinti fulani.
Kibinti kalikuwa sijui kanapiga tantalila gani, kamesukuma.
Ngoja ngoja, wewe umeanza vizuri, umeanza vizuri, umeanza kunipa story nzuri. Umesema kulikuwa na kibinti fulani. Mtaa huu vibinti vingi.
Sikiliza bwana Toru.
Zungumzia kibinti gani nipate kuelewa.
Toru, nisikilize mimi. Huyu hajanikuta na kibinti, amenikuta na shemeji yenu.
Alifa na bwana Kibangu, kwa ujuzi niliokuwa nao, napenda kuwajuza kwamba yule si mtu mzuri yule mdada, ila ipo siku mtakuja mtanikumbuka, maana ujue nilipomuona huyu kijana anajilimbwasa akasukumwa, alivyosukumwa nageuka nyuma tena namuona tena yule mdada anapita. Kwa fyuzi zangu zote mbili nimemuona, nikasema kabisa huyu dada sio mtu wa kawaida, ila ng'ang'anieni. Muona kule wawili wawili,
Lika chizi. Sasa siku yetu tuliona wawili wawili tulikuwa tumevuta, tena tumelikwega maana. Sasa saizi wewe umevuta wapi hizo bange zako umevuta wapi sasa hivi? Wewe umemkuta na bange wewe?
Ili 45 afu hayawezi. Yaani nakwambiaje, for alternative interior angle. Yule dada alikuwa hajanisukuma na akili zako zilivyokuwa mbovu. Lile lilikuwa busu. Nikapigwa mpa. Umesikia mwanangu 32? Nikajikuta naanguka na galagala na bimbilika mimi.
Kitaalam sasa hiyo wanaita forgive me about that. Message siwezi kuonyesha watoto wadogo, naomba nikaonane naye. Hapa nikifika mbele hapo ndio naenda hapa napitisha kwenye genge la Christina vitunguu vitunguu kacholi kacholi nampelekea mtoto mkali, afu nyinyi mtaishia hivyo hivyo. Tulisema kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Sasa yeye wenyewe anakwambia hivi, bila kuchoka watoto zako tamawe kwa heshima.
Si yule mfupi mfupi hivi ana mapepe mengi.
Huyo sio. Yule pale hivi mwembamba mwembamba kama mrefu hivi fulani.
Kuisha habari. Kibangu. Huyo Kibangu.
Yeye huyo.
Vijana jamani. Vijana hawaachi. Yaani hapa anavyoona hapa, muda si mrefu hapa. Ndanda ametoka hapa. Kaja anaambia mambo yake ya ajabu ajabu. Oh, mimi sijui shemne nonje, sijui shemeji shemeji, sijui mimi nataka kumuoa mdogo wako, mara sijui kawaona wawili wawili, sijui kashaanza kuchanganyikiwa, sijui ndo bangi zinamchanganya.
Haya, mimi tupo mapacha tena jamani. Toka lini? Mimi pacha yangu wewe. Haya, nina pacha mwingine mie jamani.
Ai, ana wewe naye anasemaje?
Kanisimamisha njia nakwambia, kaniziba njia nakwambia, anaanza kuniongea, oh mimi nakupenda sijui nini.
Washakuona umeanza kupendeza tena. Washakuona umeanza kupendeza. Mbona kazi ipo? Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, kuwa makini na vijana wa mjini. Vijana wa mjini hawana maana kabisa. Mimi sitaki mimba isiyokuwa na baba. Yaani nishakupa taarifa mapema.
Ah, mtoto sasa uko na baba lakini dadangu si yupo utalea.
Shindwa kabisa. Hapana kwa kweli.
Acha nikapike zangu mimi.
Vijana wametumwa au mbona wanakuja zamzam? Dawa yao ninayo hapa. Na waweza, subiri watakuja tu. Huyu naye nimemtafuta tangu muda apokei simu, kwa nilipigie tena. Kichwa chake kibaya. Yaani hili bwana kichwa chake kibaya, nampigia hapa saizi yani eti limezima simu na akipatikana huyu leo kazi anayo. Nitamchamba leo. He, asinitanie kabisa. Na wewe tulia bwana, babako kashankera huko.
Nyinyi mtaendelea kukutana navyo hivi, mara huyu hivi, mara huyu hivi.
ila
Asanteni kwa hilo.
nataka nikwambie kitu kimoja. Yule dada sio mtu wa kawaida. Mimi hichi kitu nimekiona, ujue naona mauzauza, alafu nyie kwa ujuzi niliokuwa nao mnashindwa kunielewa.
Nilishakwambia bwana Kibangu, yani siku zote katika kijiwe tusikae na 45 ndo hivi. Vichwa vibovu.
Wewe kununa wa kununa.
Yaani huwezi mara mtu umemuona hivi, mara hivi. Ngoja nikaona na shemeji yenu nimpeleke vimatunda.
Alafu naye Toru tutaumana shoda tu shoda. Oa mwanangu, umesikia? 3-2 tutasomana. Macho macho siku mbili.
Baadaye basi washikaji.
Mwanangu unakuja kunaniona ni habari za ajabu mwanangu.
Sio habari za ajabu, nisikilize kwanza.
Ndo ajabu kinoma.
Mimi hapa nimeona mnajisumbua kwa ujuzi niliokuwa nao, nimeenda kwa Nonje. Nonje nimemwambia niambia niwapatie kama 200,000 na vimchele, wanipatie ule binti. Kale kabinti ni kangu. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, kwa ujuzi niliokuwa nao sasa hapa nilipofikia, nimechoka kukusaidia. Mimi nilikuwa naomba niende, msaada wangu umeishia hapo, ila utakuja utanikumbuka. Achana na yule binti.
Kwa hiyo mwanangu 45 nachukulia baridi au sio?
Mimi naenda, sina mjadala,
Baridi. Nyie si mnajichenga?
naenda.
Nilipewa kazi. Nimetoka kijijini nimekuja huku kwa kazi maalum. Na bibi ameniamini mimi kunileta huku kwa sababu alijua kabisa naweza nikaifanya hiyo kazi nikafanikisha. Na hiyo kazi nimeshaifanikisha. Na yule mjumbe siku ile alituma kuja kuniambia nikichelewesha kule mambo yataenda vibaya, bibi yangu hataweza kuona mlango wa saba. Na kweli nilifanikisha. Kwa sasa hazina ipo mikononi kwangu, ila mimi ninachotaka sitaki nipeleke mapema, nataka nimtese kwanza huyu dada, maana yeye amesema hapendi wachawi. Kwa hiyo nitaitumia fursa hii kumtesa ili ajue nini maana ya uchawi, maana yeye amesema hapendi wachawi. Yaongea tu habari za kijinga alafu hata hazijui, yaani anabwabwaja bwabwaja tu ovyo ovyo. Nikishamaliza kumtesa, sipendi uchawi na yaani nitamtesa yule, kumtesa ili ajue nini maana ya uchawi. Ila hazina ipo mikononi mwangu, natumai tu kwa bibi nitaifikisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Chiku,